This is not easy. Hii ni nyimbo ya Phillips Lucky Dube ambapo alijaribu kutusisitizia sisi vijana tunapotaka kufanya maamuzi ya kuoa tuwe makini, tusiwe tunaangalia uzuri wa mwanamke ndiyo anayefaa kuolewa kwa kuwa akavaa taiti imemkaa vizuri, ana makalio makubwa, ikatupelekea kufikiria huyo ndio mwanamke sahihi wa kuoa. Hapana, sio hivyo. Nakumbuka ile siku nilompigia simu mama na nilimwambia mama, nimeoa mwanao, nimeoa mwanao. Niliweza kuisikia sauti kwa upande wa pili, mama alikuwa akitabasamu na aliniuliza swali ambalo nililijibu kwa kujivunia. Aliniuliza, mwanangu, umepata muda wa kumfahamu huyo msichana vizuri uliomuoa? Na nikamwambia mama, yeye ni bora na hana shida hata kidogo. Lakini leo hii inaniumiza sana, na nikampigia simu mama na kumwambia, mama, tayari nishampa talaka yule mwanamke nilomuoa. Inaniumiza sana, chaguo halikuwa sahihi. Chaguo nilochagua halikufanya kazi vile ambavyo mimi nilivyokuwa nategemea itakuwa. Chaguo halikuwa sahihi, linaniumiza sana. Lile chaguo nilochagua halikufanya kazi vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria ingekuwa. Mama akasema sio rahisi kuelewa mwanangu, lakini natumaini utafanya chaguo lilokuwa bora kwa mara nyingine na utakuwa una furaha tena. Sio rahisi kuelewa mwanangu, lakini natumaini utafanya chaguo lilokuwa bora kwa mara nyingine na utakuwa una furaha tena. Nakumbuka kanisani, mhubiri wakati anahubiri unaonekana mrembo ambaye hauna dosari. Sikujua nyuma ya urembo wako, kumbe uongo ndiyo rangi yako ya kweli ambayo imeniharibia mipango yangu ya hivi karibuni. Lile chaguo nilochagua halikufanya kazi vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria ingekuwa. Lile chaguo nilochagua halikufanya kazi vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria ingekuwa. Nakumbuka siku niliposhika mkono wako huku mhubiri akikutamkisha maneno kwenye kinywa chako. Huenda hukumwelewa mhubiri alichokuwa anakisema hata kidogo, na ndiyo maana sasa hivi naelewa watu wanamaanisha nini wakisema kumbe mwanamke mzuri na wanaume wengine wanamchezea. Mungu wangu, nimeumizwa sasa. Lile chaguo nilochagua halikufanya kazi vile ambavyo mimi Nilikuwa nafikiria ingekuwa. Hii ni The Fact, muandaaji wenu Abdul.